Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Chumba namba 6 anapeleka kitambulisho chake pale kwa ajili ya kuhakikiwa kwamba ndiye huyu ambaye anapiga kura sasa hivi. Tayari ameshachukua kile kitambulisho na msimamizi anamchania zile karatasi kwa ajili ya kupigia kura, na tunaona kwamba anakunja na kuitia muhuri hiyo karatasi ya kura namba 1. Kitabu cha pili cha karatasi ni tayari msimamizi ameshampa zile karatasi zake tatu kwa ajili ya kupiga kura ya rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mwakilishi pamoja na diwani. Tayari mama anaingia katika ile sehemu maalum ambayo imepangwa kwa ajili ya kuchagua yule kiongozi anayestahiki ambaye mwenyewe atamuona, na baadaye akitoka hapo atakuja katika masanduku ambayo yako mbele kwa ajili ya kupigia kura hizi za Zanzibar. Ni kura ya rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kura ya mwakilishi pamoja na kura ya diwani. Mama anamalizia pale kutiki wale viongozi ambao ameamua kwamba atawapigia kura katika siku hii ya leo. Nasi tunaendelea kumsubiri amalize pale na kuja hapa mbele kwa ajili ya kutumbukiza katika maboksi maalum yaliyopangwa kwa ajili ya kuingiza karatasi hizo za kura. Zoezi linaendelea vizuri hapa katika kituo cha SOS kilichopo katika jimbo la Kiembe Samaki. Tayari mama ameshakamilisha kule katika chumba maalum na anakuja anaelekezwa kwa ajili ya kutia zile karatasi za kura katika masanduku maalum ambayo yametengwa. Ameshakamilisha katika sanduku hili la mwisho na anakwenda pale kwa ajili ya kupata maelekezo ama kuchukua zile karatasi mbili ambazo tayari zilikuwa zishatayarishwa kwa ajili yake, na anafanya uchaguzi ambao mwenyewe amekubali na ameuridhia, na baadaye atakuja kumalizia katika kutia katika masanduku ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baadaye ni mbunge. Hali ya utulivu inaendelea kushamiri katika vituo mbalimbali vya hapa Zanzibar ambavyo tumebahatika sisi ZBC kuvitembelea kuanzia asubuhi ya leo ya saa 12, na sasa tuko hapa katika kituo cha SOS jimbo la Kiembe Samaki. Tunaona kwamba mama tayari ameshafanya lile jukumu na anakuja kukamilisha kutumbukiza katika masanduku ambayo yameandaliwa. Kashapata maelekezo na anatumbukiza katika sanduku lile la mwanzo na anamalizia sanduku jingine la pili. Tayari jukumu la kutumbukiza zile karatasi za kura katika masanduku limekamilika na anakuja katika hatua ya mwisho ambayo ni kuingiza wino katika kidole kuashiria kwamba yeye ameshakamilisha lile jukumu lake la upigaji wa kura. Sasa tunasubiri tupate mawili matatu kutoka kwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye sasa anatoka katika kituo hiki cha chumba namba 6, kituo cha SOS. Na mama ndio hivyo yuko nje hapa ya chumba na tutazungumza naye mawili matatu.
Mheshimiwa, baada ya kukamilisha jukumu lako la msingi la kupiga kura, unawaambia nini wananchi wa Tanzania?
Mimi kwanza nishukuru tumeamka salama na nimetoka mbali kidogo kuja kupiga kura, lakini njiani nimekuta watu wengi katika vituo wamejitokeza kupiga kura na hali iko vizuri, kuko salama, kuko shwari. Kwa mimi niwaombe wote ambao wako majumbani labda wana wasiwasi watoke waje kupiga kura, hali iko vizuri sana. Na pamoja na wingi wa watu kujitokeza, lakini naona kazi inakwenda haraka haraka, hakuna ucheleweshaji. Kwa hiyo mimi niwaombe tu watoke wote kwa umoja wao, watoke kupiga kura.
Labda
Mwamko wa wananchi katika kuja katika vituo ukoje?
Kama nilivyosema, nimeona watu wengi njiani katika vituo mbalimbali, lakini hata hapa nilipofika watu wengi sana nimewakuta nje, lakini nimeingia ndani bado kuna mistari inaendelea kufanyiwa kazi. Kwa hiyo mwamko unaelekea upo, lakini tuwaombe watoke kwa wingi zaidi.
Labda unafikiria mwamko huu unatokana na kitu gani?
Nadhani unatokana na kazi kubwa iliyofanywa na taasisi mbalimbali za kuomba watu wapige kura, taasisi za serikali, tume zenyewe, lakini pia taasisi za kijamii nazo zilijitahidi kuwapa watu mwamko kupiga kura. Lakini pengine labda inawezekana pia kama vijana, kwa hiyo inawezekana vijana wamevutika kumpigia kijana mwenzao, sijui, lakini nadhani ni elimu zaidi imetolewa.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.